Fountain Gate ambaye amezungumza hapo na akizungumzia hali halisi jinsi ambavyo ilikuwa kwa upande wao, ugumu ambapo walikuwa na. Moja kwa moja twende kwenye pitch na namna ambavyo mambo yalikuwa siku ya jana. Tumeshuhudia Simba ya Matola ikipata ushindi wa mabao 3. Sasa Hans, naomba tuje kwenye ubao hapa. Katika kikosi ambacho kilipangwa siku ya jana, nilishuhudia duo ya Mzamiru Yasin na Yusuf Kagoma pamoja na wachezaji wengine, lakini nataka tuanzie hapo kwenye hilo eneo. Pengine kocha Selemani Matola alikuwa anamaanisha nini au alikuwa anataka kitu gani?
Well, nadhani alijua moja kati ya sehemu ambayo ina quality kwa upande wa Fountain Gate ni eneo la kiungo.
Okay.
Kwa sababu ukiwatazama watu kama kina Joram, ukimtazama mtu kama Kulandana, ukimtazama mtu kama Eli Mkono, Mokono, yes, kutoka Burundi, ni moja kati ya wachezaji ambao wana quality kweli kweli.
Eli Mkono.
Kwa hiyo kama unahitaji kuwa beat, kwanza lazima uwe na dominance kwenye midfield, lazima uweze kucontrol safu ya kiungo. Lakini una control vipi safu ya kiungo wakati unakosa upana pembeni?
No.
Matola alichokifanya ni kutengeneza balance katika pande zote za uwanja. Kwa maana ukitazama Ulalo na Wimba, kulikuwa kuna hiyo balance jana.
Yeah.
Na Simba wakiwa wanatoka nyuma, tulikuwa tunashuhudia masenta baki wawili wanabaki, kwa maana ya Shamo Karabwe, lakini pia The Rock, moja kati ya masenta baki bora sana kwa sasa nchini. The Rock.
Na alikuwa anatumia mfumo gani?
Of course ni mfumo wa 4-3-3.
Okay.
Na nitakuja kuelezea kwa nini. The Rock alikuwa anabaki na Shamo Karabwe, si ndio? Na mafullback wawili kwa maana ya Nabi Kamara anafunga safari anasogea mbele zaidi, Kapombe naye anafunga safari anasogea mbele zaidi. Kisha mbele yao masenta baki wawili anabaki Kagoma kama single six, kwa maana namba 6 mmoja.
Okay.
Na huyo alikuwa na wajibu wa kudictate tempo ya mchezo kuanzia eneo la chini. Then mbele yake kulikuwa kuna namba 8 wawili, sio 10 wawili, 8 wawili, kwa maana Mzamil na Jean Charles Ahoua. Mzamil alitumika kama left sided 8, kama namba 8 wa upande wa kushoto, and then Jean Charles Ahoua alikuwa anatumika kama namba 8 wa upande wa kulia. Kwa hiyo mpira ukiwa unatoka kwenye phase ya kwanza kuja kwenye phase ya pili ambayo ni progression, hawa namba 8 wawili walikuwa wanatanua kupokea mipira pembeni. Ndio maana jana umemwona sana Jean Charles Ahoua na Mzamil wakipokelea zaidi mipira kwenye mid third upande wa pembeni. Mzamil alikuwa upande wa kushoto, lakini Jean Charles Ahoua alikuwa anapokelea zaidi upande wa kulia, si ndio? Kwa sababu Kapombe na Nabi Kamara wako mbele zaidi, hawa mawinga wawili Kibu Denis na Mpanzu walikuwa wanaingia ndani. Sasa ndo wanakuja kutengeneza idadi ya namba 10 wawili, kwa sababu nyuma yao kuna 8 wawili na 6 mmoja. Kwa hiyo ukitazama kwenye midfield hapa kulikuwa kuna umbo la pembe sita kwa maana ya hexagon, si ndio? Kapombe, I mean Kagoma, Mzamil, una Jean Charles Ahoua na hawa mawinga wawili ambao walikuwa wanaingia ndani zaidi kwenye zoni ya 14 kama namba 10 wawili. Then Soa anamaliza mbele zaidi. Kwa hiyo kwenye midfield tulikuwa tunaitazama Simba ambayo ina viungo watano, lakini pembeni kwa maana ya upana kuna mafullback wawili ambao wameuchukua upana. Then Soa anamaliza kwa maana anaweza kufanya movements kuingia kwenye box, tulikuwa tunamuona mara kadhaa, lakini pia kuna muda anaweza ka drop zaidi kwenye midfield. Kwa Simba walikuwa shape yao iko hivyo wakiwa wana mpira, na nikiri kwamba walikuwa na mechi nzuri first half, lakini walikuwa na mechi nzuri zaidi second half. Na first half pamoja na kwamba walifanikiwa kuscore magoli mawili, lakini niseme ukweli kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako down. Kwa mfano Kibu Dennis. You see, Kibu Dennis jana first half hakuwa vizuri, alikuwa sloppy baadhi ya
Ngoja kwanza kabla hujahama kwenda kwa Kibu Dennis, hapo hapo kwenye hilo eneo la Mzamiru na
yeah.
Kagoma.
Jean Charles,
Kagoma na huyo Jean Charles Ahoua. Kwa mujibu ulivyoelezea hapa na namna ambavyo umeweka nimekuelewa. Lakini je, hao walikuwa wanatimiza majukumu yao kama ambavyo ilikuwa inatakiwa?
Of course, kwa sababu mwalimu alihitaji kuwa na dominance katikati ya uwanja na walifanikiwa kucontrol game, kwa sababu hata ukiangalia ball possession first half ni Simba ambayo ilikuwa ina dominate, ila kulikuwa kuna changamoto moja pale ambapo Simba wanapoteza mpira, nadhani pressure yao ilikuwa ni ndogo, kwa sababu tumeona jana Mokona anafunga safari first half, sio mara moja, sio mara mbili.
Dakika ya pili ile.
Yeah, of course ni kwa sababu walikuwa wanashindwa kuweka pressure off the ball, si ndio?
Okay.
Lakini kulandana naye kuna muda alikuwa anafunga safari. Pia pressure ilikuwa ni ndogo. Lakini kwa sababu pia mafullback wote walikuwa wanapanda zaidi, tulikuwa tunashuhudia winga wa Fountain Gate na hususa upande wa kushoto naye alikuwa anafunga safari kuja kupokea mipira ya Elie Mkono. Ila kwa bahati mbaya hakuwa na usahihi mkubwa kwenye eneo la mwisho. Mara nyingi mashuti yake alikuwa anaenda nje, atapiga kutokea upande wa kushoto, mpira unaenda mpaka kibendera cha kona, hakuwa na hiyo accuracy. Kwa hiyo wakiwa na mpira walikuwa wanatimiza majukumu yao kwa maana ya kucontrol game, lakini off the ball hapo ndo tulikuwa tunaona pressure inakuwa ni ndogo zaidi.
Ni kwa nini sasa watu wamekuwa na sintofahamu ama kuto kukubaliana na alichokuwa anakifanya Mzamiru Yasin na kusema kwamba kipindi cha pili asirudi?
Yeah, of course mwalimu nadhani alikuwa anahitaji pia kufanya mabadiliko kwa sababu bench ukiwa na Maema, ukiwa na Morris Abraham unahitaji kuwapa nafasi. Lakini pia tunajua Mzamili ni mzuri sana kwenye kukaba, kwenye kuzuia. At his best anaweza kukava eneo kubwa sana la uwanja. Lakini tunajua passing ability yake, creativity yake bado ni changamoto. Kwa hiyo mwalimu alihitaji kuweka watu ambao wanaweza kumuofa creativity. Neo Maema typically he is a number 10. Morris Abraham ni advanced 10. Ni mtu ambaye anaweza kuona, na ndio maana unaona Morris alivyoingia alikuwa anafunga safari muda wote. Utamkuta kwenye boxi, utamkuta nje ya box anashinda zile second balls, utamkuta ana dribble kwa maana kuleta utelezi. Kwa hiyo mwalimu alihitaji kuongeza creativity zaidi, na ndio kitu ambacho tulikiona second half. Kwa hiyo nimemzungumzia Kibu kwamba hakuwa na game nzuri. Pia mwalimu aliona second half siwezi kufanyaje, siwezi kumuingiza. Ndio tukaona mabadiliko second half. Na second half tukaona Simba ambayo imebadilika. Morris Abraham tutakuja kumzungumzia, lakini Elie Mpanzu second half kwangu mimi alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Of course first half hatukuona zile kashkash kwa fullback wa upande wa kulia wa Fountain Gate, lakini second half alimuonesha kwamba mimi ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Okay.
Of course alikuwa anapokea mipira pembeni and then anafanya zile razor sharp movements, na hizo razor sharp movements alikuwa hakati kwenye zoni ya 16, badala yake alikuwa anakwenda karibia kwenye byline, kwenye kibendera cha kona, and then pale pale anaweza kufanya instep, beki anapojaribu kumwekea nguvu. Mpanzu alikuwa strong kweli kweli, anaingia kwenye box.
Yeah.
Okay.
Akiingia kwenye box hapa, kabla hajafika kwenye 6 yard box, anapiga cutback pass. Kwa bahati mbaya jana Soa naweza nikasema kwamba angeweza hata kuscore magoli matatu jana, lakini kwa bahati mbaya zile cutbacks za Mpanzu hakuweza kuzitumia vizuri, na I'm so sorry kwa sababu alitakiwa kuondoka na assist jana, lakini haikufanikiwa. So second half kwangu mimi Elie Mpanzu alifanya kitu bora sana.
Okay, sawa, tuje Magunga.
Yeah.
Kwa namna ambavyo sasa hapa imeelezewa na wewe ulitazama mchezo, yalifungwa magoli matatu. Goli la kwanza likifungwa na Rushine De Reuck. Ni nini ambacho kilikuwa kimekosewa na Fountain Gate mpaka ile goli kuingia?
No.
Yeah, nafikiri Fountain Gate hawakuwa bora kiulinzi. Hawakuwa bora kiulinzi kwenye maeneo yote, kwenye mchezo wa wazi na hata kwenye mipira ya adhabu.
Yeah.
Na unajua kwenye set play ama kwenye mpira wa kona kama vile walimu wanawafundisha wachezaji wao namna gani ya kuzuia. Kuna namna unaweza kutumia, I mean unaweza kutumia namna mbili. Ya kwanza ni kufanya man marking kwenye box kwamba kila mtu inabidi amkabe mtu fulani, lakini njia ya pili ni zono, kwamba si tukabe eneo, lakini mpira unapokuja tutakuwa wa kwanza kuushambulia ili kuuondoa kwenye eneo letu.
Yeah.
Lakini kilichotokea pale ni kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wamefanya man marking, lakini Fountain hawakuwa aggressive. Yaani kukaa na mtu haimaanishi umemzuia, lakini reaction yako baada ya yule mtu kuanza kufanya movement ndani ya box ndo tunaona picha halisi kwamba okay, umewajibika ipasavyo kwenye hilo tukio.
No.
Kwa nafikiri hata kama isingekuwa Rushine, basi kuna mtu mwingine angewin ule mpira kwenye box, kwa maana mchezaji wa Simba, kwa sababu kama mpira unapigwa kwenye box letu and then wapinzani ndo wanakuwa wa kwanza kuattempt ule mpira, means kuna shida mahala kwenye namna ya kuzuia set play. Na inawezekana mtu anaweza kahoji mbona hakufungwa goli lingine? Ni kwa sababu pia accuracy ya Simba ama usahihi na ufanisi wa Simba kwenye ile mipira haukuwa tena na uimara ule kama ambao tulioshuhudia kwenye ile goli ambalo walifunga.
Ndio.
Kwa nafikiri kuna makosa ambayo yalifanyika, na hata kama leo hii Mwalimu Dennis anakaa na wachezaji wake wana review ule mchezo, kuna aina magoli ukifungwa unabaki unashangaa kwamba guys, hii ilikuwa ndani ya uwezo wetu. Kwa nafikiri ile goli walifungwa kutokana na uzembe wa kushindwa kuwa makini wakati wa kuzuia lile ule mpira wa kona uliopigwa.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa upande mwingine sasa, Jean Charles Ahoua alifunga goli. Hapa naomba kamanda ukae mkao wa kujibu hili.
Jean Charles Ahoua alifunga goli siku ya jana, lakini ni kama bado watu hawaridhiki na kile ambacho Jean Charles Ahoua anakifanya kwenye namba 10. Mimi nataka kufahamu kama mchezaji anafunga na assist katika hilo eneo, ni kitu gani zaidi ambacho anapaswa kukifanya ili watu wakubaliane na kile ambacho anakifanya?
Yeah, jana nilisema hapa wakati namjibu Sara kuhusu ishu ya Yanga. Aliuliza kama wanautendea haki mfumo wa kocha.
Mm.
Mashabiki of course wana perception ya mpira ambayo ni tofauti na sisi wengine ambao tunauangalia mpira, tunasema with an educated eye, yani unaangalia mpira huku kwa kiufundi zaidi.
Kiufundi. Mm.
Nakumbuka kuna wakati Jose Mourinho alikuwa akimwambia Frank Lampard kwamba bana, wewe unajua yule Zidane anasifiwa tu, lakini wewe ni mchezaji mzuri kuliko hata huyo Zidane mwenyewe. Of course ilikuwa ni motivation na Zidane, of course Lampard hana kiwango cha football kama cha Zinedine Zidane, lakini ni wachezaji wa nafasi ile ile ambao walikuwa na attributes tofauti. Zidane atakupa ufundi kwenye mpira na vitu vingine vyote ambavyo unavihitaji kutoka kwa football technician. Frank Lampard alikuwa anakupa direct runs kwenye final third ambazo zinakuja with effective shooting na uwezo, yes, na uwezo wa kufunga na kuassist.
Nishati pia.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye yeye yuko uwanjani kwa ajili ya kuwa effective kwenye final third.
Mm.
Ni mchezaji direct, ni mchezaji ambaye ana shooting technique nzuri, ana uwezo wa kujiposition. Unajua kuna baadhi ya vitu kwenye mpira huwezi kufundishwa. Uwezo wa kujiposition, wa kukaa kwenye nafasi ile ukianticipate kwamba bwana, hapa nilipo kuna uwezekano wa mpira kuja, na ule mpira utakapokuja I need to be alert ili niweze kufanya kitu.
Mm.
Hiyo ndio sifa kubwa ya Jean Charles Ahoua. Sasa wale watu ambao wana criticize ni kwa sababu hawajamprofile vizuri na kujua ni mchezaji wa aina gani. Kwa sababu Mkai, kwa mfano tunaimba kwenye kwaya hapa.
Mm.
Yeah.
Wewe najua kwamba sauti yako labda ni soprano, kwa hiyo utaimba sauti ya kwanza. Huyu labda ana bass, kwa hiyo yeye ataimba sauti ya nne. Sasa nikiamua ni wa switch kwamba bwana huyu anaimba bass aimbe soprano na vice versa, kama lengo langu ni kuwafukuza kwenye kwaya nitafanikiwa, kwa sababu na kulazimisha uimbe sauti ambayo sio yako.
Sio yako. Eh.
It is the same thing with Jean Charles Ahoua, kwamba ni kama kwenye bendi mtu anamlazimisha aimbe sauti ambayo sio yake. Jean Charles Ahoua amezaliwa kucheza mpira kwenye final third.
Okay.
Ukitaka akupe sijui energetic runs, sijui akupe chenga, akupe ukabaji, unatakiwa umpange na mtu mwingine ama usimpange kabisa, kwa sababu lazima tuufikie hatua tuelewe kwamba kila mchezaji anacheza uwanjani kulingana na profile yake na anavyojua kucheza toka huko alikotoka.
Kwani majukumu ya namba 10 ni yapi?
Yeah.
Ni kuhusika na magoli. Jukumu mama kabisa la mchezaji anayecheza namba 10, namba 10 ni second striker, unajua.
Mm.
Kwa mpira ule wa kizamani ambao ule mfumo mama wa 4-4-2, namba 10 ni mtu ambaye anafunga, ana assist, anaanzisha mashambulizi. Yaani hizo kazi tatu, kwamba ataanzisha shambulizi, atampa mtu pasi ambaye atatoa pasi kwa mfungaji, ama atoe yeye mwenyewe pasi, ama afunge mwenyewe.
Atamsupport pia.
Na huwa hiyo vitu anavifanya.
Anavifanya. Kwa hiyo kama ukiwa unamtazama kwa jicho la kutaka afanye kitu kingine, una misprofile na unakuwa
Jicho la kichama chama.
Na nafikiri kamanda, watu wengi wanamprofile Ahoua wakimweka kwenye viatu vya Clatous, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu Clatous ni a real playmaker, yani ni aina mchezaji ambaye anaweza akaichukua ramani ya timu alafu akaamua timu icheze vipi kupitia ubongo wake,
unamkosea. Yeah. Na ni mchezaji ambaye anaweza asifunge wala kuassist, lakini wewe utaona kitu anachokifanya.
lakini akaimpact tu mchezo, umenielewa? Lakini Ahoua hiyo ability sio sehemu yake, unanielewa?
Umesema Chama ni playmaker na Ahoua ni nani?
Playmaker au ni mimi namchukulia ni kama ni second striker for me, the way ambavyo anahusika zaidi kwenye mchezo. Ni kiungo mshambuliaji ambaye anapendelea zaidi kushambulia nafasi na kupokea mpira kwenye maeneo hatarishi zaidi, na ndio maana muda hata asubuhi nilikuwa nakwambia pale kwenye magoli mengi ya Simba au anahusika, inawezekana asikupe assist, inawezekana asifunge, lakini kuna aina ya movement atafanya zitatoa msaada kwa wachezaji wanaocheza kwenye lile eneo.
Okay.
Na kwa nini anakuwa na magoli mengi kuliko assist kwenye game yake?
Mm. Eh.
Ni kwa sababu akili yake, yani mentality yake yeye ni kufunga zaidi kuliko kupika.
Inawezekana huo pia ni ubinafsi.
No, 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 hiyo ipo kwa mchezaji.
Kwamba anawaza kufunga tu lakini
Si anakuwa kwenye hizo nafasi za kufunga.
hawapikiwe zake.
No, no, anakuwa kwenye hayo mazingira ya kufunga. Unajua kuna wakati mwingine ameshafunga mara, mara, mara nyingi. Kwa tayari ana ile confidence kwamba kwenye hii nafasi mimi nimeshafunga mara nyingi. Ikitokea mchezaji anakosa, inatokea tu, lakini kuna wakati anaweza aka attempt zaidi ya mara tatu, mara mbili na akafunga.
Na ukitazama magoli yake mengi,
Simply
No. No.
akifunga utagundua magoli ya Jean ni magumu. Yaani magoli yake mengi ni magumu kwa sababu ni risk taker.
Yeah.
Haogopi kujaribu. Pale ambapo unahisi anatakiwa kupasi, ana riski, anaachia. Na namba 10 wa kileo tunawataka zaidi kuwa risk takers. Ndio maana hao namba 10 ambao tunawaimba leo, the likes of KDB, the likes of Bruno Fernandes, ni mariski taker. Yaani ukiwa ni namba 9 unajua service ipo. Alichokuwa anazungumza Magunga, Chama ni kweli ni playmaker. Ni aina mtu ambaye anaweza kuichezesha timu. Kuna muda anaweza kaona pasi ya mbele akapiga back pass, tucheze mpira slow but sure, slow but sure. Lakini Jean Charles Ahoua, first touch mbele, first touch mbele, first touch mbele, ni risk taker, ni forward thinker.
Au hiyo ndio inapelekea sasa watu wanaanza kuona kama hafai, kwa sababu anavyopiga sio zote ambazo zinaenda sawa sawa na vile anavyotaka.
Kwa mshambuliaji ni sawa tu.
Na iko hivi, nenda katazame takwimu kote duniani. Watu kwenye position ambazo zinaongoza kupoteza pasi nyingi na mipira mingi ni namba 10 wa kileo.
kwa sababu unapoteza mpira kwenye eneo salama.
Au wingers.
Okay.
Yani wana riski, ni rahisi sana kupoteza mipira kwa sababu yeye anachokiwaza ni kwenda mbele zaidi. Kwenye takwimu za Chama huwezi kuona hicho kitu kwa sababu ni mtu ambaye naamua kuachia pasi, ni pasi ya uhakika. Kwa watu waache kumfananisha Jean
Yaani Chama na manage risk.
Kwa hiyo Simba haina mchezaji aina ya Chama.
na Chama.
Huo ndio ukweli.
Of course aina ya uchezaji kwa upande wa Chama
Yani unajua sio Simba tu.
Nimeuliza tu.
Yani
namalizia kamanda.
Nimeuliza tu.
Kwa aina ya uchezaji wa Chama, profile ya Chama, hawana mchezaji kama Chama. Huo ndo ukweli.
Okay. Na unatamani wampate.
Lakini wana Jean ambaye wanaweza wasimpate na wakaendelea kufanya vizuri.
Na unatamani wampate. Okay.
kwa sababu ambacho nilikuwa nataka kuongeza ni hivi, kwenye ligi yetu toka Chama amekuja akacheza Simba, akacheza Yanga na sasa hivi yuko Singida.
Sawa.
Kuna mchezaji gani kwenye ligi hapa ambaye yuko vile vile kama Chama?
Hapana, yupo.
Hawapo wengi.
Okay.
Yani kuna wachezaji wanapokuja hawarudi tena. Unakumbuka Haruna Niyonzima alipoondoka Simba mpaka alipokuja Chama tena Simba pale Emmanuel Okwi alipoondoka Okwi, mchezaji ambaye kidogo alikaribia alikuwa ni Miquissone.
Kwa kumalizia Bwana Paul, watu wamchukulie Jean kama alivyo, waache kumwangalia
Yeah.
Kwenye profile yake yani.
Pacome, waache kumwangalia Chama. I understand wabongo wengi wanapenda manjonjo, wanapenda mtu ambaye anaweza kufinya akafanya vitu watu washangilie, lakini Jean sio game yake hiyo.
Aka faint.
Yeye ni risk taker. Ndio maana akiwepo uwanjani utamwona kwenye matukio muhimu, assist utamwona kwenye magoli.
Na kwa mfano
Kwa mfano angalia game ya jana, magoli yote matatu unajua amehusika.
yeah,
Goli la kwanza ameassist mwenyewe kwa kona.
ameassist moja kwa moja.
Goli la pili amefunga mwenyewe goli gumu. Goli la tatu ame pre-assist kwa sababu ilikuwa ni kona fupi, umeona, ame pre-assist.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wamechukua alama tatu, wamechukua magoli matatu. Yule mchezaji ambaye wanamtaka acheze kama Chama kahusika kwenye magoli yote. Kila timu inatamani kuwa na mchezaji ambaye anaweza kuhusika kwenye magoli kama Jean.
Na Hans kitu alichokisema kuhusu unaweza ukadharau magoli yake ukayaona ni mepesi. Mi nataka nikutolee mfano. Unakumbuka ile big chance aloipata Kibu kwenye dabi?
Yeah.
Yeye kwa intuition yake ya mpira Kibu alichukua extra touch ambayo haikuwa nzuri sana na ikamencourage kipa kuja kutaka kuokoa. Chance kama ile pengine ingemkuta mtu kama Jean Charles Ahoua, pengine ile touch ya kwanza ambayo Kibu alichukua yeye pale angekuwa anapiga na labda angefunga.
Yeah.
Ndio unapoona value ya mchezaji wa aina ile kwenye position kama ile, au hata ile nafasi aliyoipata Kapombe ile, Jean Charles Ahoua kwa shooting technique yake pengine angeshoot juu na angeweza kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mwenye thamani kwa sababu unajua objective ya mpira ni kufunga na kushinda mchezo. Hivi vitu vingine vyote kutaka kumpiga mtu tobo, kanzu, sijui dribble mpira with flair ni vitu ambavyo sawa vinafurahisha, Lakini kama hujapata matokeo havina thamani yoyote.
Havina maana.
Yaani wewe unaweza ukapiga, ushai kusikia lini mchezaji takwimu inasomwa kwamba bana huyu kapiga matobo matatu, kapiga kanzu mbili, hajafunga wala kuassist, alafu watu wanamshangilia?
Kama wanamtaka Chama Simba, so wanataka same same profile, wangeenda kumpata Jason Priva.
Lakini pia
Umeenda mbali sana.
Sawa.
lakini Mkai,
Tubaki hapa hapa kwenye mchezo.
nilikuwa nataka niongezee kitu hapo kwamba unajua watu wamekalili kwamba playmaker ni kiungo tu, lakini sio kweli. Yaani playmaker anaweza kawa hata golikipa kutokana na uwezo wake wa kuichezesha timu. Watu wanazungumzia kwamba Simba inakosa playmaker kwenye eneo la mwisho.
Yeah.
Unaweza ukawa na playmaker, yani kiungo akawa ni mkabaji, at the same time akawa ni playmaker ndani ya timu. Tunashuhudia kwa wenzetu anafanya hivyo. Rodri anafanya hivyo ndani ya kikosi cha City, Zubi anafanya hivyo akiwa na Arsenal, Frank de Jong akiwa na Barca anafanya hivyo. Yani
Pedri,
Hata defensive
Pedri,
Sergio Busquets,
midfielder kama Ryan Gravenberch.
unanielewa, kuna kipindi Arteta alikuwa anamtumia Zinchenko kama playmaker wa timu, ni fullback lakini anakuja kwenye midfield, ana run the show pa kwenye ile eneo.
Gravenberch, yeah.
Kwa hiyo nafikiri wanachokihitaji Simba zaidi ni kuwa katika kila idara kuwa na mtu ambaye anaweza akawa na mamlaka zaidi. Mfano kwenye eneo la ulinzi wamempata mtu kama Rushine, anacheza kwa mamlaka. Kwenye eneo la kiungo, viungo wa chini wanahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akaimpact ama akaathiri mchezo kwenye fezi zote.
I think Nabi Kamara.
Of course timu inapokuwa na mpira, bila mpira, kwenye transition yupo quick, wanahitaji mchezaji wa aina hiyo. Kwenye eneo la ushambuliaji pia wanahitaji kuwa na mtu wa aina hiyo, mtu kama Jean Charles au ambaye kama anapata mpira, option yake ya kwanza ni kuangalia wapi space ilipo ni upeleke mpira. Na hiki ni kitu ambacho kwa kukichambua kinaonekana ni kitu chepesi sana, lakini hakuna kitu kigumu uwanjani Hans kama mchezaji kutafuta nafasi iliyokuwa wazi. Ni kitu kigumu mno kwa sababu unahitaji mchezaji mwenye sharpness kwenye kufikiria, mchezaji ambaye anauona mchezo kwa picha kubwa na anajua nini afanye kipindi ambacho anaanza kushambulia hayo maeneo yaliyokuwa wazi.
Ashrafu, umemtazama Kibu Dennis, kiwango chake kimeshuka, kimeporomoka, ama ana tatizo gani? Tumwangalie katika mchezo wa jana. Alipata nafasi kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini kwa dakika alizocheza unaweza kumtolea tathmini gani?
Kwanza Kibu hajawahi kupanda kiwango, hajawahi kushuka kiwango. Yaani kile kiwango ulichokiona jana ndio kiwango chake. Ila zinatokea tu moment chache anafanya hivyo vitu ambavyo watu wanaona wao.
We.
Just wao. Kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao ni overrated kwenye ligi. Wachezaji ambao wanapewa sifa kubwa kuliko namna ambavyo anatekeleza majukumu yake akiwa uwanjani. Unajua unapocheza kwenye eneo la ushambuliaji, mchezaji yoyote yule ukiwa tu kwenye front three pale, either uwe striker, uwe winga wa kushoto, uwe winga wa kulia au ucheze nyuma ya mshambuliaji kwa maana namba 10. Tunahitaji wewe unahusika kwenye ujenzi wa magoli. Ni either utakuwa una assist, either utakuwa unafunga au utaisaidia timu kupata magoli. Kitu ambacho kwa Kibu Denis hakiwahi kujitokea. Unajua Kibu ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mbele lakini anasifiwa zaidi timu ikiwa haina mpira. Yaani kitu ambacho hakipo sawa. Ni sawa sana mchambuzi ambaye akiwa ni yeye hapa hamna kitu alafu mnamsifia mkikaa kijiweni huko. Unanielewa?
Ndio.
Yaani sasa wewe huwezi kuwa mchambuzi.
Naam.
Unatakiwa ukiwasho ni yeye watu wasikie kwamba huyu mtu anatema madini. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye atakuwa na huo ubora mkubwa wa kuisaidia Simba.
Naam.
Yaani lakini ukiwaambia wanakuletea scenario walitusaidia kwenye mechi fulani. No, yule hatoi msaada, yule yupo kwenye majukumu yake. Yaani yeye kufunga kila siku au kutoa assist au kusaidia timu ndio kitu ambacho kimeajiliwa, ameajiliwa nacho pale. Hatutaki kumtengenezea mazingira kwamba oh, unajua kuna mechi fulani alitusaidia. No, Kibu Denis ni mchezaji ambaye alitakiwa kubadilika tangia hapo, lakini inaonekana ni issue ambayo imeshindikana.
Yeah.
Nadhani ule mpango wa Fadlu kipindi kile wakati yupo kumchezesha huyu Chasambi kama fullback, nadhani huyu ndo alikuwa anatakiwa kucheza as a fullback kwa sababu Chasambi ni mzuri zaidi mbele, sawa, end product yake ni mzuri kuliko Kibu Denis, unanielewa? Kwa hiyo huyu ni kama tunamsifia ni mzuri kwenye kukaba, arudi nyuma cheza as a fullback kwa sababu tunahitaji iwe energy yake huko.
Na fullback pia tunataka awe na end product nzuri sasa hivi.
Of course, at least huyu tunaweza tukamlimit kwamba wewe kwenda mbele ni changamoto. Wewe njoo ishia kwenye mstari wa katikati, mpe mpira winga. Unanielewa?
Kwa sababu akienda mbele hakupe hicho kitu ambacho kinatakiwa kupewa. Tuwe wa kweli, unaelewa? Ni winga, mawinga wote ambao tunawaimba duniani hapa.
Naam.
Yaani msitengeneze scenario. Mawinga wote duniani tunawaimba hapa, si ndio? Ni wale ambao wana end product. Leo hii tunamwimba Pacome, anacheza huko wide, si ndio? Pale kuna Mpanzu kwenye ile timu anacheza huko wide, anakupa numbers.
Maxi.
Unaelewa? Unachezaje mbele hautoe numbers? Mchezaji ambaye unacheza kwenye eneo la winga msimu unaisha una assist moja na goli moja. Anzeni mimi nikae kwenye mic niseme kwamba huyu ni winga ambaye ana si dhambi hiyo jamani.
Unajua ni tuzungumze kitu kimoja.
Naam.
Mimi nadhani nimewahi kuzungumza hapa mara kadhaa kwamba kwenye game yake lazima aboreshe end product, bidhaa ya mwisho. Kwa sababu mpira wa kileo wachezaji wanaocheza wide tunawadai namba, tunawadai assist, tunahitaji magoli.
Yeah.
Kwa sababu tumetoka kwenye kuwa na ma-orthodox wingers, nao tuko na hao ma invited wingers ambao wanapewa uhuru wa kuingia ndani zaidi. Binafsi nadhani ni eneo ambalo Kibu anatakiwa kuboresha. Yaani hakuna namna yoyote nitashindwa kulizungumzia na nitamuunga mkono Ashraf kwenye hilo. Lakini tuangalie game yake. Kwa nini anacheza? Kwa nini anaaminiwa? Ana nini? Of course ukihitaji ku speed up mchezo you need Kibu Dennis uwanjani kwa sababu ana kasi, ana nguvu, intensity iko pale.
Fighting spirit pia akiwa uwanjani.
Fighting spirit, pressing iko pale. Sasa walimu wengine mara nyingi sana huwa wanaangalia tuko na wachezaji 11 uwanjani, 10 ndo wako tunasema wanahusika zaidi. Yes, na goalkeeper anahusika, lakini 10 wanahusika zaidi na mchezo. Inawezekana ufundi, creativity nitaipata kwa hawa wengine 9. Then nahitaji mchezaji ambaye atakuja ku speed up mchezo na kuongeza energy hiyo. Ndio pale Kibu Dennis huwa anawini mioyo ya walimu wengi sana na kuanza. Lakini kwa nini amekuwa anafanya trial, anafeli huko nje mara kwa mara? Wenzetu wanaangalia end product, bidhaa ya mwisho ikoje?
Yeah.
Kwa sababu we ni winga, we ni mchezaji wa mbele. Kibu haoni shida kucheza msimu mzima na goli moja, lakini kila mechi yupo, kwa sababu anamuofa mwalimu energy na anaweza ku speed up mchezo.
Yeah.
Lakini ili tumpeleke kwenye level nyingine ambayo pia na yeye anatakiwa kwenda kutokana na umri unavyoenda, lazima aboreshe zaidi bidhaa yake ya mwisho.
No, na unajua pia kwa mfano hivi mnavyosema kwamba energy, speed, unajua hivi ni vitu ni zile non-negotiables ambazo mchezaji unatakiwa uzitoe. Yani yes, yani ni lazima uwe navyo, sio mpaka kocha akukumbushe kwamba bwana kimbia.
Yani natakiwa athleticism, hivyo ni vitu ambavyo lazima uwe navyo.
Yani wewe kama mchezaji unatakiwa kukimbia, unatakiwa kuofa energy. Mtu ambaye uwanjani akimbii mara kwa mara ni kipa tu.
Yeah.
Sasa with Kibu utafika wakati ambao hii kusema kwamba ana offer energy anakimbia itakuwa sio silaha tena, kwa sababu katika perfect scenario ambayo kila mchezaji yuko fit, that is what you expect wachezaji wa kuofe.
Yeah.
Sasa kwa nini wewe uanze alafu Mohamed Bajaber akae benchi? Unatakiwa uwe unatoa kitu cha ziada, na kuiofa tu timu energy ama kukimbia kwa kujitoa dedication sio kitu cha ziada. Hicho ni kitu ambacho unategemewa, na ndio maana kwa mfano Roy Keane, kuna mechi moja Sir Alex Ferguson alimsingle out Roy Keane, ilikuwa ni nusu finali ya Champions League dhidi ya Juventus 99 ile.
Yeah.
Akamsifia akasema bwana alikimbia kwenye kila ncha ya unyasi and what not. Roy Keane mwenyewe alivyoulizwa akasema sasa kwani mimi si mchezaji, kwani nini kitategemewa kutoka kwangu? Mimi ni mchezaji, ni midfielder, ndio kitu yani ni aibu mimi nikisifiwa vitu kama hivi, kwa sababu inaonyesha labda pengine siku nyingine huwa siviofi, ndio maana watu wamenisifia sana.
Yeah.
Those are non-negotiables. Sasa Kibu kwa nafasi ile anayoicheza, I sympathize with him kwa sababu kwa bahati mbaya kuna vitu huwezi kujifunza ukubwani. Kuna intuition ya nini cha kufanya kwenye final third, ni wewe mwenyewe ujiongeze ama hauwezi kabisa, na he is past the age ambayo unaweza ukafundishwa kitu kipya. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuimprove output yake. Unajua watu wanashindwa kumdescribe Kibu vizuri. Wakati akiwa Mbeya City ama hizo timu zingine ambazo aliwahi kucheza, Kibu alikuwa anacheza kwenye free role pale mbele.
Nyuma ya mshambuliaji, si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa na uhuru, hakabwi, hafanyi nini, na kwa sababu hiyo kwenye hizo timu alikuwa yeye ana offer namba, alikuwa hakuna mtu wa kumrival kwenye ile nafasi. Kwa hiyo now that amekuja kwenye timu kubwa, nadhani Kibu ni msimu wake karibu wa 4 sasa. Anatakiwa aonyeshe kwamba
Msimu wake wa kwanza akiwa na Simba si aliscore magoli 7.
alifunga goli 7 na
7 sijui 8.
Ndo msimu wake bora huo.
alihusika na magoli 10.
Amewahi Hit hizo numbers.
Umeelewa? Yes, kwa hiyo anahitaji
Alitisha.
Na ndio msimu wake bora.
kuimprove, anahitaji kuimprove na
Baada ya hapo
Akapoteana.
anahitaji kuonyesha thamani, kwa sababu kwa Simba hii ilivyo, ile nafasi ambayo anaicheza Mohamed Bajaber akija kupona ni tatizo kwa Kibu.
Yeah.
Mtu kama Neo Maema kama akija kupata mazoea vizuri akawa anaaminiwa kucheza dakika 90 ni tatizo kwa Kibu.
Even hata Morris Abraham anagonga hodi.
Ndio huko nilikokuwa nakuja kwamba Morris jana amecheza dakika chache tu, tena Kibu dakika zile alizocheza kipindi cha kwanza ni nyingi kuliko ambazo Morris alicheza, lakini watu wamemappreciate Morris. Na Morris hata timu ya taifa kuna mechi alicheza kwenye AFCON dhidi ya Morocco.
Yeah.
Hakucheza dakika nyingi, lakini alikuwa moja kati ya watu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anabisha hodi kwamba bwana anahitaji kucheza dakika 90.
No.
Wote hawa ni watu ambao ile nafasi ambayo Kibu anaweza kuicheza wanaweza wakaicheza and even better. Kwa hiyo utafika muda hii kwamba Kibu anakimbia na hiyo team energy itakuwa sio silaha tena. He needs to step up his game.
Kuna wakati hata mashabiki wenyewe walikuwa washaanza kukata tamaa. Imani ya mashabiki ilirudi pale alipowakanda wananchi.
Yanga.
Na changamoto ipo hapo kwenye mpira wetu.
Muda gani ushapita?
Of course ndio pale watu walirudisha imani,
Yani toka wakati huo zimepita dabi ngapi?
Yeah. Yeah.
Sawa.
lakini walikuwa washaanza kumkatia tamaa.
Kabisa.
Kibu tunamweka pembeni.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.